Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane yametajwa kuwa ya kuridhisha licha ya masaibu yaliyowakumba watahiniwa. Wanafunzi kutoka shule za umma haswa wasichana wakichukua nafasi za kwanza katika orodha ya wanafunzi bora zaidi nchini. Raquel Muigai na maelezo zaidi.
Wengi walidhania kuwa janga la korona lingeathiri matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka 2020.
Is that the performance of the candidates in the 2020 KCPE examination is thoroughly commendable and has shown no remarkable difference from the performance in the past years. This wonderful class has defied all the challenges they went through last year to post an impressive result.
Wanafunzi kutoka shule za umma wakichukua nafasi 10 kutoka orodha ya watahiniwa 15 bora nchini. Watahiniwa wasichana wakichukua nafasi 8 na za kwanza 3 katika orodha hiyo. Nafasi 7 zilizosalia zikichukuliwa na watahiniwa wavulana.
Although the mark for the highest candidate dropped from 440 to 443 in 2020, the mean average performance and quality of grades of all candidates is higher. For example, whereas 1,393 candidates scored between 1 and 99 marks in 2019, that number went down to only 307 candidates for the 2020 KCPE examination. This was an indicator that most candidates scored better grades than the previous year.
Wasichana wakisajili matokeo bora katika mitihani ya Kiingereza, Kiswahili na lugha ya ishara, huku wavulana wakifanya vyema katika mitihani ya hisabati, sayansi, somo la jamii na la dini.
I'm happy to announce that 5 papers recorded an improvement in the performance of 2020 as compared to 2019. They are English composition, Kiswahili lugha, Kenya Sign Language objective, mathematics, which is thoroughly encouraging, and of course, religious education, which can be Muslim, Hindu, or Christian.
Ila mitihani ya Kiingereza, Kiswahili insha, insha ya lugha ya ishara, sayansi na somo la kijamii yakisajili matokeo ya chini ikilinganishwa na mtihani wa kitaifa wa mwaka 2019.
The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will take place on the 28th of May of 2021.
Kwa watahiniwa zaidi ya milioni 1 waliofanya mtihani huo, matokeo yanaonyesha kuwa licha ya masaibu yote yaliyowakumba, juhudi zao za mchwa zimefua dafu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.